Habari iliyopewa uzito wa juu kabisa takriban magazeti yote yaliyotufikia hapa ni habari ya maporomoko ya matope huko Hanang Manyara, ambapo mpaka hivi sasa kama tulivyomsikia Queen Sendiga, mkuu wa mkoa, ni watu 47 ambao wamethibitika kufariki kutokana na maporomoko haya. Na katika habari picha pia wanaonekana wakazi wa Hanang huko mkoani Manyara wakiwa katika harakati za hapa na pale, katika pia wengine kuokoa baadhi ya vitu ambavyo wanaweza kuviokoa, lakini pia hata kuwaokoa wengine ambao wamejishindwa kabisa. Ni makumi wajeruhiwa, wengine hawajulikani walipo, barabara za fungwa. Samia atoa maagizo, mawaziri, vikosi vya uokoaji, IGP Wambura wawasili. Hii habari ipo ukurasa wake wa 4 ikiwa inaendelea kwa urefu zaidi. Unajua hili la kule Manyara Hanang sio tu linamuhusu waziri mkuu ambaye yeye anasimamia kamati ya maafa.
Yeah.
Hili linamuhusu kila waziri, kila kiongozi kwa nafasi yake kwenye
Hapana.
Ndio, ndio.
nchi hii. Mimi nakwambia. Kwa hiyo mara baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maagizo kwa mawaziri, nimeona mawaziri wengi sana wanaenda kule.
Umeenda pale, ndio, ndio.
Mbona pia IGP Wambura naye
Yeah.
Yuko pale.
kawasili jana.
Waziri mwingine pia ni Ummy.
Ndio?
Mwalimu.
Naona pia Nape ametweet kwamba
Enda.
Yuko pale.
nao kama wizara watakwenda kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanarekebisha ile miundombinu ambayo imeleta shida na hasa kwenye eneo la mawasiliano.
Mawasiliano ya
Ndio.
Yes.
hakika.
Lakini Ummy wiki iliyopita alizikumbusha hospitali zote za wilaya lakini pia mkoa kuhakikisha kwamba zinaanza kutengeneza mazingira ili inapotokea changamoto kama hii basi iwe ni rahisi sana kutoa msaada kwa
Ndio.
Kukabiliana
wale
Msaada kwa
nayo.
ambao watakuwa wanahitaji msaada.
rais.
Okay. Ni Mwananchi Tanzania linaendelea kwa kuandika ukurasa wake wa mbele, askari wadaiwa kugeuza baa kitega uchumi. Habari hii ipo ukurasa wake wa pili na watatu. Hii ni kutokana na umuhimu wake. Askari wa jeshi la polisi wamegeuza baa ni kitega uchumi, limeandika Mwananchi Tanzania. Unajua wakati fulani pia tunakuwa huko kwenye maeneo haya yaliyotajwa.
Hivi.
Yes.
Tunakuwa katika harakati zetu za kubadilishana mawazo na vitu vingine kama hivyo.
Naam.
Unakuta zima mziki wewe.
Wamekuja tu ghafla watu.
Nani huyo anasema tuzime mziki, zima mziki? Anaanza kuhutubia hapa. Kwa nini mpaka saizi? Wengine mliomo humu mnajiuza nyinyi.
Maneno magumu magumu yanatolewa pale.
Sio mzee, sisi tunakuja hapa kila mtu wewe vipi wewe? Kumbe ripoti inadaiwa kwamba askari wa jeshi la polisi wamegeuza baa ni kitega uchumi. Wakati uko baa, hujai kutana na adha hii ya askari kuja na kuanza kuwasumbua?
Ni mimi unaniuliza?
Tamuuliza Nana, si nitakuwa namuonea.
Hebu
Tamuuliza Jongo, si nitakuwa namuonea mimi.
basi rudia tena swali.
Hujawahi pata adha yoyote ya askari wa polisi unapokuwa baa umetulia zako?
Haya mambo yapo.
Wanakuja sana. We sisi patrol. Kwa hamna kibali cha kukesha, kwa nini mna we vipi? Hilo sio swala la kusumbua wateja. Mmegeuza kama kitega uchumi hichi.
Haipendezi bana. Yeah. Sema nilikuwa nawaza. Wao wamegeuza baa kama kitega uchumi.
Ndio.
Lakini hawa si wanalipwa mshahara.
Kabisa. Sasa sijui kwa nini wakati fulani wanaenda kuwakamata watu hapa.
Ndio.
Sitaki kuwaita walevi mimi wale.
Wao wanasema kwamba hela siku zote huwa hazitoshi.
Hazitoshi.
Okay.
Kabisa.
Kwa licha ya kulipwa mshahara bado pia wana hiyo namna nyingine ya
Ndio.
Kwani mara ngapi
Ndio.
kupata pesa.
umesisitizwa kwamba tafuta kitu kingine cha kuingiza kipato nje ya kazi unayoifanya?
Lakini lazima iwe ni njia halali.
Usitegemee mshahara
Ni kweli.
Kabisa ya.
peke yake, tafuta kitu kingine ambacho kitakuwa kina kuingizia kipato.
Kwa hiyo unataka
Nakubali.
Mara ngapi umeambiwa?
kuniambia
Nakubali na.
Unajua
Kwa hiyo ndio hivyo.
Yes.
askari ndo wametafuta?
Sasa
Mi nimejaribu kusema tu.
Aha. Na mimi nimejaribu kuhusianisha tu.
hiyo namna nyingine inapaswa pia kuwa ni njia halali.
Kabisa.
Sasa hii siyo halali.
hii sio halali.
Sio halali hii.
Huu ni uonezi.
Watosheke na mishahara.
Wakija hapo wana sababu nyingi. Wana sababu ya kibali, wana sababu ya patrol, muda.
Ya muda.
Yaani wanakuwa wana sababu nyingi, wana sababu za kelele.
Kwa hiyo mmekubali kwamba ile ni sehemu nyingine pia ya kujiingiza kipato au mmekataa?
Ina uhalali gani?
Hiyo mambo ya halali au sio halali hiyo itakuja baadaye.
Okay.
Haina uhalali.
Lakini kama mmeambiwa kwamba ni kitega uchumi, hiyo ni nini?
Yaani kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu ni uhalifu kama uhalifu mwingine.
Sema
Iko wazi.
Hiyo itakuja baadaye sana, lakini kwa sasa tuzingatie neno kitega uchumi.
ndugu zetu pia.
Ndio.
Wana shida sana ndugu zetu.
Nani?
Hao ambao wametajwa hapa. Unajua maeneo mengi sana watu wanapenda fedha. Kama umewazingatia sana.
Sasa mimi sijawahi kukutana nao bwana.
Hawa.
Lugono. Yaani kwenye